Jaji atawapatia to the dad ama?
Anawapatia to the mom, best interest of the kids.
Yes.
So si best interest hapa ni watu
Where the
Watu hiyo wanataka
wanalilia buda.
Watu
kids are safe. Where the kids feel safe.
ngoja, watu wanataka buda, si ndio? Lakini koti, hakuna kitu inaonyesha koti huu mother is take care of our watoi.
Raya zingine zile hazijui limits za nini. But hey, breaking news, by the time tuna recording, Tundu Lissu has a case to answer. Mko surprised?
Naruto.
Tu-
Si unajua hivyo?
Watu wakupende.
Mwafrika si umelipwa?
Sijalipwa bado.
Hapo na agree na wewe.
Nasikia hapo? Sijalipwa bado.
Kitu imefanyika ni haifiki hii area yetu.
Kuna video fulani hapa ilikuwa ina trend, eh? Video ilikuwa ni becoming a weekend parent. So basically weekend parent ni ile unachia dem afanye kila kitu alafu wewe hau. Unajua a lot of dudes wanakuwaga weekend parents, eh? And Zako ni weekend parent. Unajua Zako tunafikiria ila iko hivi, kumbe wewe ni weekend parent.
Hebu describe tusikie. Hebu describe.
Yeah, so a weekend parent ni basically ile time unachiaga dem afanye kila kitu.
Who are those?
So you only meet your kids over the weekend.
Ah.
And not every weekend. Inaweza kuwa once in a while. So kuna kadem kalikuwa anapatia na hii story.
Once in a while.
Wacha tuisikize.
So after I realized that this person was not going to support the kids when I was living with the kids, the bills were piling up. Everything was just at a standstill. Like the bills were too much on me. Nikakaa hivi nikajiuliza, mbona nateseka? Mbona nateseka? Anytime I'm trying to reach out to this man to help me financially, alikuwa anakataa. Lipia mtoto trip, hataki. Mtoto anahitaji hii, sina. That is what he used to tell me. Mind you, haishi hata na watoto. I'm catering for all the bills, but apparently he has no money. Kajiambia, okay. I waited until those kids wakafunga shule. I waited until the kids walikuwa wamefunga shule. And it was around vile wanafunganga shule for the December holiday. I was like, kacha. So one of those evenings vile wamefunga shule, I prepared my kids vizuri, nikawaosha vizuri, nikawekea kila mtu a change of clothes, a change of clothes, moja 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 moja.
So up to hapo, hii raya kusema haina pesa, mna believe haikuwa na pesa?
Buda, sasa si watoto ni wako bana.
See, juu kikatia udems ulikuwa unatumia do. Mostly, yeah, in most cases unapata majamaa ndio wanatumia do. So when but mtu huyo akikam hauna.
Hauna do.
Yeah.
I think so long as we ni parent buda, maisha yako inafaa kuwa ya huyo mtoto. Kama hutaki watoto buda, enda ujikate kama kukudenja.
Oh, na kwa unajua philosophy ya nani? Unajua nani ni bambage sana, anaitwa nani? Huyu msee, Kibe. The Kibe usemaga kids should be raised by the mother. Tutoke hizo za Kibe.
Anaweza kuwa raised by the mother, lakini I mean bado lazima u play part yao kwa huyo mtoto. I think Kibe anapatiananga doo ya kwa huyo mtoto.
Yes, yes, sisi nilikuwa nasema hivyo because sisi tusha hang out na Kibe na watu wake, so tunajuaga he does not practice what he preaches.
Yeah, shy to introduce. Shy to introduce.
Unajua, so but kuna raya uchukuaga literally.
Mmejua leo. Si Kibe anasemanga ni entertainment.
No, he knows.
Yeah, yeye ambiaga ni entertainment, but kuna wase uchukuaga literally.
That was not entertainment. That was he was a he's a good dad.
Sasa ndio nasema Kenya ambianga wasee
And it's bad for business. It will be bad for business if that came out. Ama akaji.
So mnamharibia biashara.
Yeah, so
Yeah.
ni Mwafrika.
he's a good.
Yeah, so unachikia ati mtu anaitangwa weekend parent. So yeah, so wacha tuendelee.
Nikaambia babies, we are going to your daddy. Tunaenda kwa baba yenyu. And I didn't know where the man was living, but I know where the man was working. Tukapanda cab, tukaenda mpaka mahali anafanya job. So nikiwa huko chini, some of the colleagues wake walikuwa wananijuanga. So nikiwa huko chini kwa building, one of the colleagues wake akaniona, akakuja kunisalimia, akaniambia, hi, you're Nani's wife. I think ako ameambianga watu tumeseparate. Nikamwambia, yeah, I'm so and so's wife. Akaniambia, oh my God, this is so lovely to see you and the babies. Nikamwambia, yeah. Akaniambia, you guys are coming to see him. Nikamwambia, tumekuja hata kumuona. Tunataka kumsalimia kidogo, we were just around the area, alafu tunarudi home. Akaniambia, oh, nice. Nikamwambia, can I use the washrooms?
As you're taking the kids to their dad wakamuone. Akaniambia, "Oh no, that's not a problem. Eh? No, that's not a problem."
So hapo pia another note to everyone who works with someone. Kiambiwa wachukua watoto,
No.
chukua watoto wewe.
Yeah,
Taingiza babake kwa shida. Ha?
naingiza babake kwa shida, but I'm also feeling a hint of someone being very irresponsible, but let's continue.
Nani? Udem.
Who?
Yeah.
Si ashafika kwa building ya
I think
Amefika kwa building,
we msee, unapea nani watoto
yeah.
napea msee.
wako bani atende na wao?
So
Hauko sure wamefika.
Eh? Wewe msana buda, alafu
Colleague.
No, the
hakuna venye nakupatia mtoto wangu buda hata kama wewe ni best yangu.
I don't know how old the kids are. I think we are assuming that the kids are toddlers. If they are kids who are nini.
still
no, but no.
Bado buda, watu wao wanaweza ibiwa buda, ama waende wafanye.
Ah, but ukisikia hiyo conversation, huo buda anajua, huo jamaa, huo madam na huo jamaa wanajuana, unaona?
wanajuana.
Ni same tu kama nipatane na wife ya Ian down, aniambie ni aje, panda na mjuni juu.
Oh.
That the reason I'm saying it's the same.
It's this, yeah.
The reason nasema tuendelee ndio nijue iliend up wapi, cause Robo huwezi niambia ati naenda kwa washroom peleka watu kwa buda yao alafu ni disappear. At least at some point nataka kuenda ku make sure ashapatana na, I don't care how old they are.
Okay.
Mimi watu
Wamepatana na buda yake.
Wacha tusikie hapo.
Ndio.
whether naenda kwa washroom ama wapi, watu wote watakuwa na mimi bado. Hakuna venye wanatoka out of my sight.
But sasa you're not a weekend parent. That's why you're not.
Yeah, me I'm feeling yes.
Yeah.
Okay, tuendelee.
Yeah, okay. So at least hapo nini? Robo.
Ah, no, me yangu.
Robo unajua yuko on that no man is safe shit.
No, to me no, to me na make sense. Uni dem, 'Cause sitaki kujump ship what happened hapo mbele.
Eh.
Yes.
But whatever it is up to now, kwangu ina make sense, 'cause tushaziona mob. Chali hataki mambo ya watoi. Then dem anamwacha niwapeleke kwa babao. Babao yuko wapi? Yuko job. So anajua job mali huko. Niliziona mob kwanza, kuna factory fulani nilikuwa natembelea. So dem anachukua, then anapatana na mtu anajua huyu. Si ndio? Asha confirm, hata babao yuko pale. Ebu endaga nao nikiingia hivi ni kam. It's a normal process.
Sino nakwambia sasa that's why mimi nimepause nikasema jua hiyo ni setup.
It's a normal process. Yeah, exactly.
Sasa hizi mimi nikikujua hivyo niko kwa stairs ati oh hiyo niko huko chukua watu iko z.
Yeah. Z. So unaona ushatuchanua.
Niko nitatetea niseme ah yeye ametoka kidogo. Wacha alafu sasa mimi mwenyewe pia mimi niko naingia kwa choo. Wacha niingie kwa choo alafu nikam nichukue watu. Sasa nikiingia kwa choo
Ian, kusema
I think hata mzee kukubali
napigia Ian niko like hey
kweli,
kuchukua watu
Ian jo.
na Ian.
hiyo ni responsible sana.
Niko tu when did you become a Saturday Sunday father? Unajua eh?
Ian, mara ngapi tushapanana tutoi hapa nje na glasses ati wewe si ndo Robo, wewe ndo Ian. Si mko mwafi yuko huko juu, namwambia yuko. Unaona tutoi hapo utapatiwa deliver. Patana tutoi hapa.
Bana.
Wacha tuone.
Wako iko nene.
Lakini bado huo mzae hakufanya poa.
Okay, wacha tuendelee.
Yeah.
Big up to that lady. So akachukua watoto wangu akaenda nao, and that is how I ran. Mi akaenda na watoto, hakuna washrooms nilikuwa naenda. That was the whole plan. I was to leave those kids at his workplace. Nikaenda, wakaenda, watoto wakapelekwa kwa baba yao. Mimi sijuangi what happened after that, and I disappeared. I didn't even go back to my house that day. Nikaacha nimefunga nyumba yangu, vile hata angetaka kurudi kunitafuta mahali naishi hangejua mahali niko. Nikafunga biashara yangu hiyo siku, and a few days after that, and I was like, let that man raise his kids. We after 2 days napigiwa simu, na my mom amepigiwa na my mother-in-law. My mother-in-law is looking for me. She's saying nasty things about me. Anasema ati normally I'm usually ati I'm being supported. Apparently the son alikuwa anamwambia not to support, but he wasn't. Ati I'm being supported, I'm just causing unnecessary drama. Sijui.
Ushachiki yule mother in law uchomewa na madem. Shai notice? Au chomewa kama mother zetu, watafanya kama mother zetu wanakaa unreasonable.
Ma.
Unacheki ati yeah. But hiyo raia pia kuna jitetea ujua na supporting mtoto.
Ujaona
Yeah.
Ujaona zile wewe post ati the moment I realize ati mimi nitakuwa auntie wa the dad side. You know they have wanakuanga like the mom side relatives, they are more fun. So now wewe, like your wife, my wife, mtu wa Robo, your nini, watakuwa auntie wa side ya Buddha ati na wewe hapendi. The in-laws, yes.
Yeah, waga wana nini hivyo. So far lakini umesema vile ni dem mme
No,
No.
Okay.
I'm still like bitch.
Because for me hiyo ni bullshit. Like
I'm still on some bitch
watoi, me I don't care what's going on between kama wanataka kufunza nani, ni character development.
development, yeah.
Yes, kama wanataka kufunza mtu ama if it's a lesson, but the kids are the one who are in unfamiliar territory.
Yaani wanashangaa like, what the fuck, and how do you know if this guy is happy to have the kids? And then the kids were happy where they are from with the mother. But sasa now wamekuwa in a situation yenye hata si wao. So wamekama wamedumpwa in a place, maybe those kids wanajaribu ku get in touch with the mother because they're in the hands of a stranger now and an absent father. So the kids are there like, what the fuck is going on?
And the fact
And then you go AWOL on the kids.
Yeah.
At some point, it doesn't matter.
The fact that una contact you after 2 days. Ungeniambia saa mistakes zishafanyika up to that point on my side.
Yeah.
Just on my opinion. Ungeniambia hiyo jioni ulipigia huo buda wao simu kumuuliza watoto walifikaje, what's going on.
Yeah.
Yeah.
Ningeweza kukuelewa kiasi. But unaniambia 2 days later ndio unapigiwa na mother yako na mother in law. Bitch, you on some bullshit.
It's some bullshit.
Fuck her.
I think hata yako na shida yake,
Yeah, akona issue.
Ako na shida.
lakini also thinking about it, I mean, kutana na madem kidogo pia unajua buda unaweza kumefikishwa.
Yeah, I understand.
Nimeona
Hiyo part yote
Sawa.
wazazi
You've had it up to
naielewa.
akilea watoto.
here.
Watoto wanaweza kupitisha buda mpaka hata uchizi.
Hiyo part yote na understand. Mi shida yangu ni once ume decide ndio utapeleka watu kwa budao. Ushawafikisha kwa huu lady ulisema atawapeleka kwa budao. Ingia kwa bathroom hata 5 minutes, kaa kando uone what's going on. Find out what, don't 2 days later.
Na mi bado ningesema acha nipande mpaka kwa
At 2 days.
Hey, go find out.
huyo dem angefaa kupanda mpaka huko juu.
Hey.
Asema no, it's okay, atufungulie mlango, figure out a way of getting
Cause juu
Si hata hivyo.
No.
umewafikisha huko
yourself in there.
Guys, huo madam any opportunity angetumia hapo hata unanenuo jamaa ingekuwa ni confrontational, ningeleta issues.
hivyo juu.
Kwanza ingekuwa ni wewe unaletaje watoto job, ingekuwa ni issue kubwa, ingekuwa ni noma.
Yeah.
Angemwambia tutoke,
I think I want a relationship.
Yes.
ona, ingekuwa ni watoke waende kusort out kwa parking na whatever huyo dem alikuwa anataka kuachieve ange achieve.
Yeah.
Me 100% na support huyo dem. Cause tunajuaga vitu machali hufanya.
Ai, wewe pia. Z.
Huyo dem alifika level number one, huyo chali ameambia madhake mu support huyo dem na msupport, haendagi kuona watoi. Na watoi ni wake. Don't forget isi ati walikuwaga ni maawe, huyu alikuwa ni husband and wife, wakaseparate. Jamaa aka suspend support yake kwa hawa. So what does the lady dem afanye nini?
Ndio nauliza.
Unajua tuna expect, hapana Ian, tuna expect, eh?
Maliza.
Cause anything odem angetry communicate na about watoi na nini, empathy ingemuingia. Sometimes saa zingine na ingekuwa ni kesi kotini, kotini waangalia best interest ya mtoi, si ndio? In every conversation na scenario, si ndio?
Scenario. Yes.
But at this point unidem amefika to the edge, haumsupport, hauoni watoi, haufanyi nini, we ni nani? Saa zingine pia chukua watoi mpeleke kuja, we sasa kaa nao hii weekend, kaa nao pia mi, wacha pia mi nikae free kidogo.
Ndio ni okay.
Watu drive madem nuts hapa jamaa, tuacheni kuexcuse machari.
Robo, from the vile vile nimesikia video.
Eh?
This chick, whether she likes it or not, amekuwa akiraise hawa watu single-handedly. Hii raya alikuwa anajua hii raya haijakuwa hapo. Na mahali hao kids wamefika, it's her struggle.
Exactly.
Na ikishafika hapo, ukiona unaenda length za kutafuta mtu mwenye ame block communication, it's the time nakwambia mtu akutaki and does not want to be involved kwa lives ya these kids. And whatever this lady wanted to tell the guy, angepanda huko, angeingia tu kwa gari, aingie kwa hiyo ofisi because she knows, aende huko na waongee, amuulize niaje, kwa nini utaki, niambie. But I don't see,
I think pia
Yeah, ona mof, eh?
I also don't see the reason hizo vitu zote angesema, just leave the kids kwa nyumba.
Ian ame-explain vizuri sana.
kwani akwa izisema before? Of course ashaizisema before.
Yes, na asikizwi,
Ashaisema mof.
There's nothing new to be said.
Ian ame-explain vizuri sana.
then why? And you
I love it. But mali una make mistake ni angeingia kwa ofisi waongee. Number one, vile umesema, uni jamaa hajawahi taka kuona watoi. They will have, hakuna discussion ingekuwa hapo. Ingekuwa ni confrontation. Umekuja kufanya watoke nje, ilete noma, ilete scene.
So
Unaona?
Yeah, why solve as adults?
Then vile umesema uni dem anajua jamaa hataki kuwa kwa life za watoi, si ndio?
Don't bring the kids. Hataki.
Vile umesema na amewa raise. But wewe ni dem, Si ndio? At some point pia unafika age, una hesabu zinakwama, hakuna kitu yanafanya.
So niulize,
Hiyo part naikubali hata mimi.
Take the kids to the dad.
we get it, we get it, we get
We get it up to that point, but Robo,
Peleke.
it, we get it.
sasa let's now be practical.
Now you leave the kids in that mess.
Mimi ngoja kidogo, wacha
Sasa acha tukue practical kiasi.
Eh?
nipatie disclaimer. Mimi kama kuna mdemu yote uko na mtoi wangu, hii nawaambiana.
Later. Later.
Kama kuna demu yote uko na mtoi wangu na public, tafadhali
Kwani sifurahii sentence, wacha tuisikie.
Hii weekend.
kuja hapa, patia mwa, ataleta hapa. Hiyo no nimekubali.
Niko na hiyo sentence haitanibamba.
Hiyo ingine tutadili nayo baadaye.
But you know, the thing is,
We, acha tuko too practical, Robo.
Yes sir.
Let's assume we are
yes.
Wacha sasa.
not working at Ghetto Radio or all these funny places we used to like be very unprofessional at some point.
Yeah. Yeah.
Let's assume we're working at a place where like structures in work, si ndio?
Yes.
Umse akona yuko kazini, umemletea watoi, si wewe umeleta, umeweka, umepatia dem fulani aniletea watoi, ameniletea kwa ofisi.
Yeah. Pandishe.
What am I supposed to do with them now kwa hii ofisi as we
Jipange.
Itabidi ujipange.
Jipange. Utabidi ujipange.
Hapo itabidi ujipange bana. Uko UAP,
Itabidi ujipange.
It's not, wacha nikwambie
Britam Towers.
I think nini?
mwafe, hii kitu isha happen in so many places, so many organizations.
Wacha. Ndio nakwambia Robo usahau.
HR, tafuta HR officer wa hizi big organization. Atakwambia vitu mpaka zingine sina bidi wa intervene. Jamaa naambia ni aje, take the day off, go sort yourself.
No kwa
Kama we ni chali ni utake care of watoi wako. Watoi ni wako. Unajua hii si ati umeletewa off guard ati offside.
ulifurahia.
Ulikuwa ni wife yako. Utake care of watoi. Brother, hata watu wengi tusha work now in other spaces. Wengi hata mnawajua. Unapata mtu anasamuniwa mpaka kwa chief. Mwingine unasamuniwa children's court. Mwingine umekataa, summons zinapelekwa kwa HR officer. Unaambiwa ni aje, na unaona dem amekuja mpaka na watoi kwa HR. Ndio hii barua, hawa ni watoto wake. Anatoagi pesa mpaka do yako inaweza katwa ipatiane. But ukifikisha mtu kwa age, hata kama mimi dem niache na watoi na najua mali anawake, nataki kutake over watoi. Hii weekend nimechoka, na wabeba naenda nawaambia ni aje ndio watoi na unda zako.
Do you know,
Yeah, as long as si ufike pale kwa ofisi upate ka kinudhia fulani umpatie, mwambie nipelekee watoi.
Cause zake, mimi we mwenyewe ukimfikisha, ona asasi.
Hiyo part naye hamwezi ni convince.
We dem mwenyewe angefika kwa ofisi apatane na huyo jamaa. Guarantee objective alikuwa anataka kufanya huyo jamaa baki na watoi, au angebaki wange, na ingekuwa ni war.
Angerudi na toi home. Angerudi na toi home.
Ingekuwa ni war mbaya.
Angerudi na toi home juu kitu Zack ameuliza. Kitu moja Zack ameuliza hapo that anafaa kufanya nini na watoi during his time when his office hours.
Oh, your office hours.
Alafu kitu moja ni I think you lose the privilege of someone being reasonable with you when you stop being reasonable with them. Ukisha bust your nut, watoi akatokea, you have to support. Kama hausupport, then dem yuko within her rights kuwa very unreasonable na wewe kukam katikati ya hata presentation. So now the cure for cancer, raya kaa hii. Raya kaa hii was medical research. The cure for cancer, then unaacha watu wawili na unamwacha na why? Cause imefika hiyo level. Cause I think wase uenjoy parenthood, cause nafikiri wewe unaenjoy hiyo kitu, si ndio?
On the other hand, of course, mimi naenjoy parent.
Robo najuaga unaenjoy hiyo, hata Ian unachiki hiyo design na Zack niko sure unaweza enjoy the same shit.
Yeah.
So someone who does not enjoy that and has reached a certain level of irresponsibility ya hivyo, they need that lesson ya like,
Yeah, it's
but ndio nasema mimi
it's a bad lesson and
Lakini kunaweza kuwa
my case is, na mnisikize hapa, yes, you people, the both of you are being unreasonable, but at the expense of this kid.
with the kids. The kids. Kids.
Mko na issues, yes, we don't give a fuck. They are dads and they are fathers. Fathers, this guy mwenye tunabonga hapa is a father. He just busted a nut. Biological, he's the father. But has he ever been present? No.
can step up.
No, ndio nasema
Kuna wenye hawezi
He was there and then he left.
at the moment, he was there at some
step up, by the way.
And then they separated.
point. Then they separated.
Yes.
Well, it is possible he was not there even when they were together. Unajua kuna watu wanaweza kuwa pamoja lakini bado
Yeah, me, according to that
Na wako
mzee hayuko kwa
video,
My only issue is
maisha.
naona ni kama hii raya.
with the kids.
Juu mimi kitu naogopa, unajua kuna msee mwingine bado anaweza mpelekea watu hivyo kwa ofisi lakini bado hawajali. Anawambia sasa tafuteni mama yenu.
Oh, yeah.
Yeah.
Exactly.
Sa wacha tumalize.
Endeni mtafute mama yenu.
But wacha tumalize hii nini.
Okay.
That is how I gave up my children and I became the weekend parent. After that, the whole kuwapeleka huko and everything, my baby daddy sasa eventually aka reach out akaniambia we need to talk, and so we had to sit down and talk. Akaniambia he's gonna support me, nichukue. Nikamwambia no, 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 no. No, sitaki kusapotiwa, wewe kaa na watoto, mimi nitakusupport.
What the hell? Just try to imagine your disrespect.
What disrespect?
Umesema nini? Umesema nini Universe?
I will support you.
Yeah.
Eh?
Wataki kumwajia dem akwambia ati wewe tulia, mimi ndo nitakusupport.
No, kitu nimesikia hapo ni kama huyu mzae basi anaonekana anaweza chunga watoi.
Yeah.
From what it sounds like.
Yes. I think he just needed to be pushed, like nudged to fatherhood.
Yes.
Alafu pia kitu waga funny na these little bastards is you might end up sticking around them and just enjoying it.
Yeah.
So I'm sure with time yeye mwenyewe alianza kuenjoy. It's just that now, of course, watoi wenyewe sasa wanaenda hapo wakiblock, wanamcock block. Najua sasa nao huwezi kuwa kileta auntie every day.
Was it?
Kuna siku lazima auntie asikuje. So I think that's what he wanted.
Si anatembea.
Alafu sasa mwafu pia kwa conversation ndujue walikuwa na hii ilikuwa tu ni a formalized. Kuna mother in law anamcall, mbona mwacha watu hii hapa na pale, unaona? So inamaanisha already walikuwaga pamoja. So what the guy did, unajua kuna siku hizi ukiangalia blunder mob zinafanyika, absentee fathers.
Yes.
Na hiyo ni kitu tunasema hata kama uko na deme, play role kwa life za watoi.
Yes. Watoi.
Play, do something. Hata kama ni kuendaga kuwaona utoi do, but do something. Kuwa around.
I'm here to
Hiyo ni
Because
pick up my kids.
important.
dem angeenda kotini, akienda kotini, it becomes a case.
Yes.
Kitu ya koti uangalia interest za watoi. Na interest za watoi kwanza ni lazima walipie all bills. Hapo ndo hata kama ulikuwa unaenda 50-50 na chuo endo utalipa, dem atambua okay, wote wasimamiaga food. Hizo zingine utaanza kulipa. But naona kama huyu jamaa alikuwa amehepa responsibility zote. So what does dem afanye nini? Ndio unaona ikaleta nini? Sikaleta results.
Hiyo kitu ya Robo imenikumbusha one of the funniest jokes nishaisikiaga huyu msee anaitwa Corey Holcomb. Corey Holcomb waga na hii story ya ati how baby daddies wend up wakidinya baby mamas wao. So ira inasemanga like, I don't see my kids. At the every time I go kuona watu yake, yo lipa child support because America of course huwezi kutoa.
Yeah.
But onagi watu yake every time akiendaga kuona watu hii ni time anataka kubasta nut. Ndio huenda anadinya baby mama. Alafu akishatoka ati I came to see the kids. Say see the kids ni kudinya baby mama. Alafu ati akitoka anapata kamtoika kwa hapo nje, alafu ana dance nako dakika mbili. Je, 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 je. Alafu like, yo kid, I don't know you like that.
See you next time.
Alafu ati anajipea shughuli jo.
See you next time.
Okay, I don't know you like that.
That's why watu wengi huogopaga single mothers.
Yeah.
No man. You never know, man.
Unataka kujua buda yuko wapi.
Yeah, 'cause unapataga ile raha na pepeta bado. So kwa tu pale tu umetake
Apata kazi.
Ah, jina yangu isikuje tena hapo hivyo. Wewe tulia.
yeah? Zizi unapataga hiyo nini cause hiyo imenikumbusha ilikuwa ni story gani tena kikam tu story ya nini?
Mtu robo robo wewe.
Mfanyana nini nimepotea train of thought yangu.
Kila kitu hiki, jina yangu liko ishatokea hapo.
Mimi nilikuwa nataka kusema tu wewe zako ya DJ Mpoa, unajua ile
Ah, yeah.
Unajua watu saa hii Robo na kushtuka ukitumia tu Zack ni wewe.
By the way, nimesikia.
Robo is Zack.
So hiyo
Lakini mi fikiria I think watoi mazee ni wanahitaji both parents though.
Mimi ni msee mpoa sana hapa hivi.
yes.
Whatever the case maze. So kama unapata mtoi maze, kuwa kwa life ya mtoi.
Kwa, yeah.
Hata kama mmekosana na madhaga, uli make mistake. Unajua sasa ikuwe tu ni kama ile nguo shati fulani unakuanga nayo inakuguaranga hapa juu ili sijui ilidungwa na miiba or something.
No.
Ama ni kiatu inakufinya lakini unajua tu ni kiatu yako. Maze ni unfortunate maze mtoi wako agrow alafu akuwe tu na maisha mbaya kwa sababu haukukua.
Wewe.
Akuwe na daddy issues hapa, manyang'au hapa nje zinamsumbua kwa sababu haukukua kama ni dem. Ama akuwe boy tu fulani mwenye ako na issues fulani hata hizijisimamie, hizijitetea, ni juu tu haukukua kwa life yake. So mazee sacrifice tu ukuwe hapo man.
So wacha tumalizie.
Wewe kaa na hao watoto, you see that support you're telling me you're gonna give me? Nitakusupport. And that is how I became the weekend parent up to this date. See, he wanted to support me. Me, I'm actually, nitalipa hata school fees. Mi ulipa hadi school fees. We kaa na hao watoto, wacha mimi nikusupport. And this is why I tell the ladies, if this man is capable of taking care of those children, and your mental health is taking a toll on you, and for your financial life is not even giving, leave these children with the dad. He's an equal parent kama tu wewe. Eh? Watoto wako na parents wawili 50-50, mwachie watoto wake ale.
Okay.
So the issue ya kwanza ilikuwa do, sasa hii do imeanza kutoka.
Wazazi wanaweza kuwa 50-50 lakini
Okay, pia anajicontradict.
Mi shida yangu so far tu ni hiyo, like that handing over was It still bothers me kidogo.
Itatraumatize watu wengi maze.
Yeah.
Walitoka wakijua wanarudi nyumbani jioni maze.
Hiyo handover inanibother kiasi. Everything else,
I think huo dem sasa.
Yeah.
I'm with you.
Yes.
Me, I'm with you, Zach.
I'm 100% that.
You're like you switch off, you disconnect.
But I think, but yeah, hapo
Initially tulikuwa tunaingilia mzae, sasa hivi tumegeuzia huyo dem bana.
ni kitu fani ni mi na Robert kwa agreement na ile part ya had it up to here.
Hapana, mi bado na support them, eh.
Ukisha have it up to here, I think kuna hiyo design ya dem atachoma tu. Unacheki. Na mademu choma, hata kuna raya yetu fulani jo. Ile kuna ninigi, mna Ghetto Radio mlifanyaga show pamoja. Niko sure utajua ni raya gani.
Yeah.
Sheniambiaga jo kuna time jo alichelewa jo. Yes, sasa alikuwa na baby mama wa drama jo. Ile alikuwa na baby mama drama jo. Kuna siku jo amechelewa kunini. Unajua vile mtu akizima kampuni, so amlipo in time. Salary ili delay jo.
Yeah.
Ati huyu dem alitokea na mtoi lunch time. Mpaka sasa ilibidi tu mdosi aone
Hajakula.
Eh, ilichotewa.
raha ilichotewa tu. Ndio aone dem ka.
Nishaikuwa kwa event fulani hapa hivi by the way, ilikuwa wapi? Boma inakuanga somewhere hapa. Nilikuwa na hang out hapo na my father in law na mother in law na familia hivi kidogo.
Yeah.
Tukapiga story maza, alafu nikapata na dem najua hapo hivyo kwa entrance. So tuliona my father in law, nimetoka Canada, nimekuja tu nimechill hapo na yeye. Alafu napata na dem najua hapo nje, amekanyaga chini ako na mtoi amembeba hivi mazee. Nenda mpata. So nilikuwa natoka hivi tukapatana mazee na mgotea nikacheki tu venye wasana niangalia. I think for a second walifikiria huyu ni mtoi wangu mazee.
Oh, shit.
But tulipatana sasa, so dem alikuwa amekuja kama amejam, anatafuta
Raha yake.
Ian.
are yake hapo ndani na mtoi pia. The same scenario tu. But I think niliponea hiyo siku jo.
Uliponea ama ni kesi bado inaendelea? We know you, eh?
Yeah.
Karibu boma iharibike.
Alafu, yeah.
Unaona ukienda military, eh?
Oh, yani, Rubo, imagine mtu yako anaitwa Canada. Canada, see your dad.
Ah, yeah.
Hey.
Ama ni Ontario, eh?
Yeah. Yeah.
Quebec.
Yeah.
Eh.
Quebec.
But hizi kesi mob, eh?
Quebec.
Yeah.
Tembea inafaa enda hizi factories, enda hata kwa hizi malika military. Utapata mademo ameenda amebeba mtoi kwa back, amefunga kashuka. Makesi waga ni mingi sana. But hii kitu dem anasema, unajua ilikuwa gani automatically watu wakiseparate, mother ndo alikuwa anachukua mtoi.
Yes.
Community mob, hii culture I think ni almost all.
Cultures mob. Most.
Up until saa zile unaona buda dem akiwa mjanja, anaona mna separate na dem afa anaona huu msichana wangu ndo opportunity wa kupatikana na mwingine, anakugeuzia noma. Ati wewe enda na, anageuzia chali noma, enda na watoto.
But kwa culture ya Kikisii I think mabuda ndio backing na mtoi.
Yeah. Ubaki, culture, so siku hizi inaanza
Lakini bado mademu huendanga nao all the time, I mean.
alafu age, usahau age. Hata mkienda kotini, as long as a kid, dem kama yuko below 12 years, anaenda na mother. Boy wa probably 50-50. But mtu akiwa under 5, automatically ni mother. 'Cause kuna care.
Lakini si labda mother pia anaweza, si mnaweza enda kotini mfight for the custody of the kid. Prove that wewe unaweza taka baby.
Nasema sijamaliza unless iproviwe udem haizi take care of mtoi. Koti uangalia the best interest ya mtoi. So ni wewe uprove mother haizi take care of mtoi. But kuna certain age.
Kuna kuwa na bribery kwa hizo makoti.
Kuna age, kesi za ziko, but kesi
Yeah, zinaziko. Ziko.
So mzae anaweza enda na mtoi.
koti za watoi. Za watoi, brother uko nino. Enda ukoone either side kuna mother alipatiwa watoi, watoi alilia wamekwamia buda. Ishafanyika hapa, nishafanyika Mombasa. Ingine ni mostly cause mother wapendi mother, ma mother wa treat poa.
So nini happen watu hiyo kililia buda hivyo? So judge atawapatia to the dad ama?
Anawapatia to the mom best interest of the kids.
Yes.
So si best interest hapa ni watu
Where the kids
Watu hiyo wanataka buda.
wanalilia buda.
Watu wanataka,
are safe. Where the kids feel safe.
ngoja, watu wanataka buda, si ndio? Lakini koti hakuna kitu inaonyesha koti u mother is take care of our watoi. Na buda haja prove u mother is take care of our watoi.
Watu hiyo.
Unajua there is,
Watoi wenyewe wameprove that sisi tunapenda buda yetu.
but usahau they are minors. Minors koti uangalia best interest yao na best interest ya watoi iko na mother that.
I think lakini pia koti pia inaweza kuwa na, inaweza kosa kuunderstand context vizuri.
Oh, ndo nakwambia si kesi zote, kuna zingine hata ili trend juzi, mother alirushwa watoi, ikakuwa ni buda ndende nao, sijui ilifanyika wapi.
Wakisema ati juu kuna
Alitoka nao kaa Rouge.
Alipatiwa watoi na akaenda nao. So koti uangalia both sides, Wanawei kama mother ana job ama mother ana ni masherehe ama nini ama nini. Jamaa prove mother yenyewe Uachaga watoi anawabando na nenda shughuli zake, watoi wanapata automatically tu buda. Hizo kesi za watoi waga very very tricky. That's why nishambiaga watu wengi before vitu, hebu watu watembelee hizo koti, divorce court na kesi za watoi, utakuwa shocked.
Na niulize, yeah.
Uko ni mambo zingine noma.
I think kwa hizi ma weekend update kuna moja Rapcha shaitupatiaga hizo story. Kumbuka?
Yeah.
Nje kwa unasema zile drama uhappeniki hapo. Ati
Yeah.
katika alikuwa anatupatia
Mwafo ongea about love, eh?
Lakini Kenya
story ya kabuda fulani kabisa hapo siku alitokea ilikuwa tu siku moja tu. Ilikuwa tu siku. Yeah, like
niulize
Unaona vile watu hupendana?
kwa haijalishagi.
Unaona vile watu hupendana?
Yeah.
Hate is bigger than love.
Yes.
Yeah, man.
Ukienda zile kesi hizo, ukienda hizo koti, that's why more advice mtu usimarry best friend yako. Kwa siku ile utamlose, una lose two people. Tafuta tu mtu tu mwanzani huko.
Hapana buda.
Pale jo ni noma.
Nyie Robo anawadanganya nyinyi, oeni best friend wenu.
See, I think nini, because Robo, I've never seen a better connection than this.
Ah, usichukue best friend wako if it comes with benefits, eh? Yes.
Eh? So ilikuwa ni Court of Appeal rules spouses not automatically entitled to equal share of matrimonial property division. Yani, okay, matrimonial property division based on proven contribution. So what do you dudes think about that?
So inasema, hebu translate hiyo.
Because
So kama
Court of Appeal imerule spouses hawako
tukiachana,
Yeah.
automatically entitled to equal share of matrimonial property. Nacheki.
Mm.
So nilicheki mse fulani uko na jina inaenda kwa kaa Zak, hiyo Zakayo. Mse anaitwa Isaiah. Alikuwa like, what the fuck?
Unaona nini amesema Zack si mimi, eh?
Me I think inafaa mimi si agree na hiyo story.
See? Lakini umegea hiyo. Isaiah Yunge. Yuko like, what the fuck, man?
Isaiah Yunge, mi si agree na wewe, man. I think kama mmeishi pamoja na msee, mmesukumana hapa nini hapa kule, alafu mmekosana, man, no, chukua shoka, kata hiyo kitu katikati, kila mtu ana 50-50. Hiyo ndio opinion yangu.
But
That's a shock.
contribution pia ina matter to some extent.
Contribution ni nini?
Okay, so let's say nimecome into the marriage nikiwa tayari mimi ni Timothy, right?
Yes.
Niko na nikamilionea fulani, si ndio? Kamari demo umekuja
Yes.
ukacontribute zako pia kwenye marriage, sasa tunaendelea, right? Tukikosana, tukikata katikati 50-50, na maanisha nakata plus ile milioni nilikuja nayo
Sasa wewe unafaa wewe kuja na prenup.
hapo.
Wewe kawa ni milionea, kuja na prenup yako.
Bas, unless tunaongea hizo, 'cause tukifika mahali tunakosana mpaka tuna decide kukata vitu katikati, lazima tuangalie all factors.
Do you think mi kitu unfortunate ni
Juu kama nilikam na more than weka ulikam tu na kabag, and that should go the other way as well. Like kaa pia nilikuja nikiwa where I
Yeah, it's true. Inaenda pia the other way.
yeah,
siwezi eti kutaka kuchukua 50-50 na yeye tayari alikuja kaa kona duffel bag na mimi niko na Uhuru bag.
50-50. Yeah, lakini sasa hebu tu consider scenario ingine. Mmekuwa hapa, ulikuja na mita yako na mimi nikakuja na bag yangu. Okay, demu yako akuja na bag yako. Mkasettle pamoja. Alafu mmekaa pamoja msee 40 years.
Okay, hiyo sasa pia.
Mmekaa 40 years sasa, hata ulikuja na bilioni, lakini 40 years saizi mko na 50 billion ama 40 billion, a billion for each year. Sasa mko na 40 billion, wewe hutaki huyu partner wako achukue hiyo 20 billion. Kwa sababu yeye alikuwa na stay home, wewe ulikuwa unafanya kazi. Unafikiria nini juu ya hiyo?
Oh,
I think ina depend pia reason inafanya mna divorce.
tuna divorce, eh.
Kama tuna divorce juu wife anasema simpatiagi secretary enough.
Yeah.
Sitaki kumpatia half yangu ende kupata nayo secretary enough. Hapo tuna fight kotini. Iko vindictive mbaya.
I think utashindwa bado.
But
Akikuwa na maloya wanoma utashindwa.
kikwa tu zile za, alafu ina depend kaa kuna watoi. Kaa kuna watoi, kuna kuwaga na ile element ya my kids are going to enjoy this money. You understand? Lakini ikuwe kama ile scenario tulihave ile ya kulikuwa na hoteli fulani zile masai za Machako. Ah, zijo, unatoka bure jo. Kwa mnataka na, the best naweza fanya ni kupatia mlango ya hoteli wewe. Ama gate. Na niseti gate ingine.
Utameanga nayo.
Robo na ni point kwa nini?
Kaa kuna watoi, like, ama
Hapana, sina nikuulize.
Lakini hata hiyo story ya
mnafilaje? Kaa kuna mtoi unajua ukipatia na half hautasikia uchungu. Ama?
Tu, alikuwa anaambia Ian, kuna kitu Ian alikuwa anataka kusema, but naona kama alijicompose, eh.
Yeah.
So hii kitu nailook at it na number of scenarios, eh.
Yes.
Unajua kwanza tukiangalia internationally, especially tukienda majuu, US kwanza, Europe, tumeona advantage mademu wamechukua. Kuna wale mademu kazi yao and they, mpaka kuna wale kuna clip niliona, sijui kama nilishare. Dem ana train sister yake on how to kucapture Jama wa NFL.
Yes.
Anamwambia nini kuongea, nini kuvaa, how kubehave, eh? Na tunajua at the end of the day anaenda kumcapture, atakaa naye 5 years, then a separate na yeye. Ndo dem atoke na tunajua hata hiyo ndo unaona watu wengi walikuwa na advice Cristiano hapa na pale, wanaambia kuwa na prenup because wanajua how they all end, eh?
Kabag.
So for me, hii ruling tunaongea about 50-50. Unaona, 50-50 to me personally na believe ni wrong. If it's kama kuna another percentage, 80-20 iko sawa. So the thing is, wewe umekam una work everything, eh?
Yes.
Hata kama uko na dem yuko home, that's why musema kama uko na housewife nini, wife yako ni stay at home mom, unafaa kuna mlipa some allowance, cause watu go through a lot. Anafanya job mob hizo everything unafaa uiangalie. Ungekuwa umeandika mtu wa kuifanya na huyu dem angekuwa job, angekuwa na how much? Kauna 100 Gs na uoga na stay at home mom, mpatie hata kama ni 10 Gs. Hiyo ni over and above ile do ingine umpatia shopping ya nini, juu kuna majamaa mangati, jamaa ngati apati anangojaga tu, anauliza wife do ni upatie hata, kwani dem si dem iko na mahitaji zake ndogo ndogo. Wife yako si lazima kani stay at home akuja kuambia ni aje nipatie do nataka, it's that time of the month, nataka kubuy vitu. Unafumpatia allowance yake which anakuwa flexible nayo, anaenda nao salon yake, anafanya vitu kivya. I always believe if you have a stay at home mom, mpatie do, mpatie ka allowance, ka salary.
Okay.
Staying at home allowance.
Stay at home ndatekeo vitu zingine, then siku ile mta separate depending na watoi wako wapi na hivyo, then unaweza decide, mi nakupatia hii percentage. Then sasa koti pia uangalia hii do uko nayo, maybe ulikuwa na 1B kabla ukuwe na wife, sasa uko na 10B na huyu dem anasema mwende 50-50. Koti itataka kudhibitisha ye aliplay role gani kwa hii growth ya hii chapa.
Gani with the growth.
Unaona, don't forget unaweza kuwa na relationship inakupatia so much stress hata huwezi progress financially. Wengine wanakukula do mkiwa na relationship, hawezi achieve objective zako. Unaona, so lazima watu wakae waangalie wewe play role gani kwa hii. Don't forget si mademu wote, ma wife wote ni stay at home, wengine wana job zao. So hii property wanaangalia ni property gani, property yako ama yenyu.
That's why unachiki nili bring up Isaiah Yunge. Nacheki. Cause kuna zile kuna relationship ukiingia, depending on the situation unataka 50-50 after divorce. Na kuna zile utaki 50-50. Ati kama ile Gideon Moi. I think Gideon Moi inasemekanaga demu yake alitoka Kijia ama Kalif.
Caliph.
Kalif, eh?
Yeah.
Of course Gideon anataka kwenda 50-50 na huyo. Lakini kama mimi ni Isaiah, yes aya, mi nataka 50%.
Oh.
Ni kama ile nilisikiaga, kumbuka ile ya nani?
Unasikia, alafu unajua madem.
Kuna ufala. Kuna fala alioaga, ilikuwa ni Britney Spears for like one day.
Ah, yes. Yeah.
Afu aka divorce. Na ati hakuwa na prenup, alikuwa entitled to 50%. Yura hii kufightia 50. Mimi nilikuwa nataka 50.
Alipewa ngapi?
Yo one day.
10.
See, yo Rael alikuwa like, I loved her. Since she's changed her mind, let her take all the money. It wasn't about the money for me. Mi anaweza kuwa zile za Britney Spears versus Makarios Onyango in the court of Texas.
Yeah. AKA 50.
Yeah.
Hey, ona cheza ni.
AKA machwani, chwani.
Eh?
Unasikia headline Mof speared.
Yeah.
Yeah.
Because hiyo ya Isaiah ni amesema what the fuck?
The heart of Britney.
Yeah, because
Because unajua they take what you love most, eh?
Yeah.
Yeah, unasema hata I really love that TV. Already.
Already kanaenda.
Ole TV itakatwa katikati.
OLED.
So Mof, eh?
Yes.
That's why watu waga important, eh?
OLED inaenda ile side ingine.
Mki wome property kuna court pia angalia what you came with,
Yes.
Yes.
alafu ile mmeinvest pamoja.
Pamoja.
Unaona? So ile mmeinvest pamoja mnaweza keki inaweza katwa katikati.
Yeah.
But ukigona hiyo at any time kuna divorce, keki inakatwa half half. Bro, already men wanaumia huko nje. Aki tushukuru countries zingine ka in this neck of the world, tuko favored ama vitu ati tuko favored, koti inaangalia vitu objectively.
Yes.
In other jurisdiction kuoa for men imekuwa
So hard.
tu ni mtego.
Mtego.
Me I think nini vile world inaenda, kunafaa kukuwa na hiyo clause hapo, tuna kidivorce ni 50-50. That is okay, provided Ukienda kuoa unarudisha part of it. Ukiolewa na msee mwingine, hii 50 ya huyu msee haifai kwa kuko tu na clause ya as long as unaenda kuoa mtu mwingine,
Yes. Hiyo mi naweza support. Hiyo naweza support.
Oh, yes.
kuna ile percentage itarudi.
Hiyo automatically wewe una lose, wewe una lose.
'Cause mwanaume mwingine haezi kula matunda yangu.
Hiyo if
Na kama ni the other way, hata we kawe ni
Si, either pia
hiyo
boy pia urudishe.
ni sawa. Ni sawa pia.
no, hiyo
Unafikiria dem ata divorce nawe kama wale wanachukua wale mabolas. Alafu enda ulewe na mwingine. Si dem tu au utakaga tu do, ushaona vile utaka do. Ataenda get Ian anaifinyaga tu huko pekee. But awani na Ian tu anaifinyaga, yeye anapata.
Kiopra.
So exactly. So anapata everything.
Steadman.
Hapo ndo unasikia when you having your
Yes, that
Steady man.
cake. Mwaf, hapo ndo utasikia when you have your cake and you eat it.
Yes.
Amechukua keki half, anaspend vile anataka, alafu baada anapata kina Ian na kina Jonte anaifinyaga. That's it. Hata hakuwa na formal.
Oh, jua, yeah. Oh, they don't
Mi usikie hiyo
Hiyo si ni sawa.
get remarried.
at least nimekubali hiyo more than another dude. Unajua ile States, nikushop ya Canada inakuaga, ile inakuaga serious jo. Raia inaingiaga tu kwa kijako jo. Iko nene.
Kama ile nini?
Mazee kwa ubaya mazee.
Kuna msee anaitwa Bobby Womack.
Wewe ni mgani?
Bobby Womack ni musician.
Yeah.
Best.
Bobby ni yule mwenye alikuwanga presenter, I think pia.
Ule wa US ule.
Yeah.
Alikuwa ana nini wife ya best yake. Huyo best yake alidedi. Huyo mzee alikam kwa funeral na nguo za huyo mzee.
Ah.
Yani anavaa wife, anavaa wife
Bobby Womack alikuwa mzee hivyo.
See, but nafikiria that dude didn't care.
na anavaa kladi za jamaa.
He was dead.
Eh?
Shit.
I think with that,
Ah, by the way
Almost the same.
Mpaka exactly.
inakuanga noma mazee.
Ah, eh.
Mpaka nguo.
Kia,
Ni the same sasa kunapata
me, I think
kia, Robo.
kuna raia mmesplit hiyo half. Mlikuwa sijui na Range na ka Toyota.
Robo.
Ukabaki na Toyota, wife akaenda na Range.
Robo.
Alafu the next day unaona yeye
Sikia sikiza.
Ameka mkono hivi sawa.
Kuna boys
ameka.
Sikiza.
wangu mazee, hiyo ilimhapenia ali
Hapana, niko na ngepa ya Pittsburgh na mi si mtu wa mangepa.
umeivaa tu iko nene.
Kwanza backwards, kwanza backwards.
I think with you, Zach, I think with you, me I'd rather right okay hivyo kaa nisha dead.
Ushadedi.
Cause sina feel, lakini ikiwa live, cause mi ingine ina hard feelings zangu. Tuseme nikuwa live, nimework hard kabisa. Alafu tumekosana na yeye, amechukua half jo. Alafu atoke na raya fulani jo. Kwanza hata iko na time ya kwenda gym. Inamaanisha hii inakuwaga free the whole day. Juu kama si bodybuilder, kuna a certain level of gymming ukiwa nayo, kama si bodybuilder ama influencer.
was notorious.
Yaani unakuwa unafanya nini wewe? So kazi hii raya tu ni kuipepeta tu alafu inaenjoy do. Hata utapata ikiwa online kiambia say money is not important. Go, yeah.
Sikia.
So I think ina depend with how the woman moves on.
Ati Raya Mof.
But 50% ni uchungu.
Ati Raya inaambia watu like, subscribe, hit the notification.
Tell a friend to tell a friend.
Episode 1078.
Uko like what?
Yeah. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Hiyo ndio shida yangu.
Kuna wase wazii kwa hii story ni wa Jamaica, by the mademu wa Jamaica, hata maboy wao wanakuanga so insecure. Jua madema anamkanga tu asubuhi, mazee anakwambia, mazee nilienda nikapatana na Ian, sasa haiwezi work. Itabidi wewe ndio step mazee juu uondoe kwa hii nyumba.
Kwani mimi natumika tu yani?
The classic.
Nilipatana na Zack, sasa inabidi ustep.
Exact. Yeah.
Ian mazee inabidi una step kutoka kwa nyumba man. Alafu Zack anakuja anaingia kwa hiyo nyumba msee, inakuwa kwake.
Kwani wamekuwa Wamasai?
Unampata hapo bwana anacheza na watoi wako, unakuja kuona watoi wako, unawapata hapo wako na watoi, anarusha rusha mpira wako juu.
The new daddy.
Ama bana,
New dad.
Alafu ukiingia umepata amvaa boxer na socks ka hizo za mwa.
au madem ni wazi. Maze.
Ana fry eggs hapo. Zile eggs kwanza ulibuy ukaweka kwa friji kabla utoke nje.
Ati babe, wapi maziwa?
Kwani huyu mzee hakununuaga basi?
Kuna boy fulani alikuwa na own shamba, yeye na wife yake walibuy shamba huko, walikuwa wanataka mafama huko Toronto, so a bit of outside of Toronto.
Yeah.
So akabuy shamba, walikuwa wanapanda hapo walikuwa na ma greenhouse, wana supply ma restaurant hapo na ma organic feeds all year round. Sasa mazee, so walikuwa na main house, alafu walikuwa na maybe ile nyumba yenye maybe kitambo ilijengwa for wafanyikazi, lakini sasa hii ilikuwa imerentiwa. So one half imerentiwa kwa best yangu. Sasa nimeenda kutembelea best yangu, walikuwa wanatuelewa tunatembea kwa farm, tunaenda tunacheza huko na ma axe nini nini. Sasa mazee, after 2 years hivi 3 years ati wameachana buda. Sasa hii ndio the funny thing. Boy alimove kutoka the main house, akamove to hii nyumba ingine ya wafanyikazi, mahali best yangu alikuwa na stay. Alafu jamaa mwingine bana akaingia kwa main house.
Eish.
Noma. Sasa mazee nachekiu msana huyo msee sasa, huyu boy ndiye alikuwa sana shughulikia the greenhouse. Mazee unamcheki hapo. Anakaa tu mashida.
Eh.
Anakuwa hapo kwa anashughulikia matomato hapo kwa greenhouse mazee, alafu anacheki venye watu wake wanatembea huko. Na huyo mazee ana huruma, anatembea hapo na huyo msee na watu hiyo wameshika mtoto mkono, mmoja hii side, mwingine hii side.
Huko hivyo kukwage na
Hiyo sinanikumbusha ile show. Kuna show kama hiyo. Hii show iko Apple.
Hapo.
Inaitwa My Neighbors and Friends.
Friends and our friend,
Neighbors and friends.
Yeah.
Yeah, by the way inakuwa
neighbors and friends.
Neighbors and Friends kuna kuwaga like you hao bado msee ulipaga hiyo mortgage.
Eh. Mm.
Yeah.
Like child support ya US waga serious.
Na naishi
Unajua Kenya itakuwa mortgage.
Yeah. Huyo msee mwizi.
Like Kenya the advantage ya Kenya ni a true patriarchal society. Unajua vile madem nasikia kwa madem wa US wanateta it's a patriarchy, hiyo si patriarchy, hii ni patriarchy.
Yako.
Kwa sababu dem inatokaga na thug rock yake anaenda nayo.
Yeah.
Ulicheketa nani? Nani tulimjuagaje? Esther Passaris. Alipeleka ile raha ya kotini jo. Hiyo raha ilikuwa zile sikupatii pesa jo. Yet I think hiyo raha ni billionaire na
Mm.
Billionaire.
alikubali kumpatia 350K per month.
Per month, yeah.
Mm.
Hiyo ni peanuts kwa msee.
So hiyo pewa 350K mpaka sasa.
I don't know, but hiyo ni peanuts kwa billionaire.
Watu wamekuwa, silikuwa kitambo.
Yeah.
Yeah, of course.
Najua ni peanuts kwa billionaire. Sisi tukiangalia tu kwa zile za oh, hiyo ni do mzuri, but when you come to think of it, hiyo ni do hiyo raya.
Hata lifestyle yenye alikuwa na kameishi hiyo time pia lakini mazee I think inakuanga mimi naweza nilikuwa naona tu msee huruma mazee venye tu alikuwa anatembea hapo sasa ameishiwa mazee.
Yeah.
Eventually ilibidi auze shamba. So msee I think aliendanga current place out. I think hiyo kitu ilikuwa inamuumiza. Akaachana hiyo greenhouse, ma tomato zikakufia hapo nani.
Yeah.
Nakumbuka tulikuja tukabeba manyanya hapo na mabuckets. In his pain sasa ameachanisha.
Yeah.
Collateral.
Yeah.
Mazee akaenda no, si no, tulikuwa ilikuwa open sasa imeachiliwa hapo.
Hiyo si theft, eh. Nani aliapprove mchukue?
Mzee amehama ameziachanisha. Amecancel ma contract. I think alingojea tu contract ikaishi hivi mali alikuwa na supply.
Mm.
Akasema not anymore. Juu maybe alikuwa hakuwa anataka kupelekwa kotini juu ya supply, I honor the contract zenye alikuwa na supplying.
Mm. Oh, okay.
Venye alimaliza hivi alihama kutoka hiyo place akaenda kuishi nje sasa ya shamba. Yule madhe aishughuliki hapo. Sasa sisi tumekuja kutembelea beshte yetu mazee. Anatuambia ingieni hapa mchukue manyanya. Buda niliingia hapo na bucket nikachota manyanya. I think mingi zilienda kuoza hata.
Africans.
Lakini
Africans hatuwataki vitu free.
But wanoma, alafu mwafu unajua hizo situation kaa hizo. Ndo utajua mademu waga na that heart. Utaenda kwa hao yako ile ulitengeneza. Tu yako kwa dema kwanza utapata au make sure huyo jamaa ndo anakufungulia. Alafu jamaa atakuja hapo amefunga towel.
Mm.
Shh, anakufungulia. Alafu anakuunguliza, unataka? Unaambia hivyo, alafu utamake sure huyo ex wako amekam, amejivaa, alikuwa amefunga ka kitu tu hapo.
Mm.
Ni kama ametoka kuondolewa.
Mm.
Exactly. Zingine ukienda pia ukienda off guard, siku ile watu hiyo wako wanawacha wanajuta kama time fulani wameacha mlango wazi.
I think mimi siwezi ishia kwa hiyo nyumba.
Ndio kinoku kingi unaona anacheza kibaby boy. Unakumbuka ile movie baby? Ila ku jump jump hivi.
Mm.
Na jamaa amejump jump hapo kwa keje ulitengeneza akienda hivyo.
To frog jump.
Wako kwa dining ilo ulitengenezwa. Yaani noma.
Mademo
But yeah.
Lakini I think hiyo kitu pia inaweza umiza mtu mbaya sana.
waga ni.
I think divorce ina message mse.
Mm. Yeah.
Kuna jamaa fulani ako hii Kenya saizi, ni mzungu fulani, sitaki kusema jina yake.
Mm.
Alikuja kwa pod juzi mazaka nichapia venye ana go through a very hard, hard, hard divorce.
Yeah.
Mazee ni kama alikuwa anataka kulia hapo mazee, nikaa nilimfeel sasa mazee, sasa hiyo ni kitu inaniumiza mazee, niko stressed all the time, niko depressed.
Ana go through divorce hapa majuu.
Majuu, lakini ni kama ako located huko hivi saizi, anapatia na matoka across the world.
Mm.
Kama tu huruma fulani tu mazee, yani juu hata anakaa tu sad. Tu mseme yukanga sad. Alafu
I think for a lot of men tunakuwaga sad because we never see it coming. Najua sisi as dudes nasemaga like ikikam to kutafuta happiness, happiness yetu plateau.
Mm.
Tutafikaga level where we are cool. Lakini madem, they always seeking for that thrill. So utapata ira ya vile unasema ilikuwa sad. Ni juu ilikuwa huku iko like, I thought we were cool. So like
Alikuwa ameoa 14
Mm.
no, we are not.
years msee.
Unapata amko cool. Oh, kuna kuanga na theory ya robo ati between 10 to 15, that's the core.
Yeah, but then if between kama marriage yenyu between 0 and 10 years, usiku everything itakuwa iko, yeah, mnaona between the 10th na 15th year hapo ndo issues ucrop up.
Yeah. Wewe umekuwa married how long?
Mkitoboa the 15th year sasa kuendelea, hapo sasa mna chances za watu ishi better. But between the 10th na 15th year hapo ndo noma mob kuwa.
Yeah, okay. Serious, jo.
Mm.
Yeah.
Hujajibu swali yangu though. Umekuwa married how long?
Unajua tu si watu, unategemea ni nyumba gani. Nyumba ni nne.
So
Ukikuwa na nyumba nne.
Yeah.
So inajalisha hii juu pia theory yangu ni kama uko na multiple wives, polygamous, I think hii theory ya apply, maybe ina apply to kwa monogamous.
Exactly, that's why mabuda wa kitambo walikuwa polygamy.
Akifika the 10th year
That's why
akileta umang'aa.
ana get mwingine.
unaona culture mingi dini mob zilikuwa zina push on polygamy.
Monogamy. Monogamy.
Juu by the time umekuwa na moja, time ikienda umemanuva na mwingine.
Yeah.
So relationship dynamics zina change kidogo. So umepata
So ni advice kwa wase.
Okay. So
4.
but story next. Cybercrime tests Kenya's extradition system as US six suspects. Kuna raya zinatakikana juu ya kudefraud US, eh?
Mm.
Buda.
Na zinafaa kuextraditiwa.
Waliiba nini?
Ilikuwa hizi tu story za cybercrime. Wacha niangalie specifically ni nini walifanyaga, but mnachekiaje hiyo story ya kuextraditiwa? 'Cause Kenya tunakuwaga very quick to extradite our own, but will America extradite at the same rate?
Juu Buda never, never.
Najua.
We Buda tu umefanya makosa hapa Kenya alafu we ni mstate tunataka America yote haitaituma watu wao huku Buda.
Mm.
Yeah.
Ni madem
Sisi ni a very weak economy hapa Buda. Yani ni so unfortunate mazee, kitu nanijamisha. Mbona msee kama alifanya makosa hapa, si wacha hao America wakuja wamjaji hapa hivi.
Mm.
Yeah.
Ati aliiba pesa majuu. We hiyo pesa walikuwa wameweka vibaya.
like have better firewalls.
So skizeni jo. Yeah? So Kenya's extradition system is facing a test as three citizens battle extradition to the United States. Ndio?
Mm.
The United States wants the transfer of Peter Omari, Elvis Obaigwa na nani tena jo? Yeah.
Elvis Obaigwa.
Unataka kuniambia tuwezi kosa raya tatu za Amerikani?
Yes. Elvis Obaigwa
Eh.
Kuna picha zao wasee hapo kuna.
and msee anaitwa Francis Mobisa, si ndio?
Hao wasee wote ni wa Kisii mazee.
Yes.
Damn.
Sikia hiyo, the trio is wanted in the United States to face charges of conspiring to hack computers, commit wire fraud, aggravated identity theft and aiding and abetting those offenses.
Obaigwa.
So jua, so the magistrate's ruling followed investigation. So hizi raya tatu zinafaa kuishia US, and mushindaga nikisema ukiamua kuanza kuhack hizi countries, the last country unafaa kuhack ni US.
Hebu nicheki picha zao wasee.
Unaweza kuona unajua.
Inaweza kuwa ni kuzangu hapo bana.
Bwana.
Niende kumtetea bana.
Eh.
Hizi vitu ukitaka kufanya commit cybercrime, mi
Azi.
Mm.
kuna moja tu msemaga ningekuwa na haka,
Na ni wazee bana.
Mm.
ningevuruga pension fund ya nini ya Norway.
Wamesua maisha. Nilikuwa nafikiria ni watoi.
Pension fund ya Norway ningevuruga hiyo kusema nikiambiwa tuende jela niko sawa, wacha
Hiyo nini yao.
Like yes.
me ama Netherlands. Kumbuka kuna time Netherlands na Belgium walikosa prisoners mpaka wakamix,
Mm.
Yeah.
like walikosa, like hakuna crime
And even Denmark. Mm.
Yeah.
akina Denmark, lakini atijui United States,
Mm.
Huko ni noma.
z
Huko ni noma buda.
kule utakujiwa jo, afu unaweza kujiwa tu siku moja tu una chill, tuko tu pahali tu umelala uko tu,
Mimi
Umetulia.
yeah, Ruto must go. Uko, yeah, okay, tuende na wewe.
You're going.
So mazee nakumbuka kuna time wasome ni call. Sana ni call kutoka Kenya nikiwa state or best mwenyewe tulikuwa maybe high school or something, maybe tuko WhatsApp group moja, nakwambia mazee niko na deal fulani hapa, nafanya kazi kwa mzungu fulani hapo, lakini sasa hizi nilipa hapa Kenya, lazima nilipie hapo Canada ama state. So nataka tu nitumie address yangu yako, alafu atakutumia credit card, alafu upige picha nitumie credit card. Msa vitu kama hizo mazee, unajua unaogopa mazee juu utakuja unyanyuliwe mazee teke teke ingine hapo haijitambui. Na hata ujui story ni gani unashikiwa. Wewe unaitwa hapo ma credit card fraud nini. So vitu kama hizo mazee mimi huziogopa. Msa akianza tu story kama mimi namshow, mimi mazee mimi siwezi. Mimi hata sina address. Mimi naishi kwa wenyewe.
Alafu
Juu tu na avoid unata mazee hutaki shida tu na hao wase wa America mazee.
yeah.
Unakumbuka time wasi walikuwa wanazushia Jay-Z juu sijui kazini yake alikuwa anataka, anahitaji sijui how much, 1500, na Jay-Z akumpatia do. Ikakuwa very big issue online. Ah, Jay-Z cannot give his own cousin 1500.
Lakini wazungu wananga hiyo.
Wasa wanauliza, wewe unajua huyu msee angepewa hiyo 1500 aende afanye nayo nini? Ikuwe RICO case.
Oh, iko ime nini?
Eh.
Cause nini? Unajua nini uko hapa Kenya. Check. Umeingia unapata letter ya US, you're being charged with wire fraud. Wanafikiri wire fraud ni kuiba wire za KPLC. You're a local dude.
Ati mascrap, ati mascrap.
Yeah, haujazoea hizo.
Eh.
Yeah, but hey, si wana face extradition.
Inakuwaga noma.
But uzuri wa hiyo, I think hatapelekwa maximum security. Hata ile hush puppy.
Hizo ni hizo white collar.
Msee, regardless of where unapelekwa bana.
Asi, but not, at least nasema
My biggest problem ni the fact that in Kenya, mazee, Kenya haiwezi kupigania,
They cannot.
Yeah, Kenya kupigania yake.
haiwezi kutetea. Hiyo pesa si ati natetea wasee kuiba do kutoka America, lakini mazee hiyo pesa ilikuja hapa ilijenga maflat hapa South Sea maybe, ama ilienda somewhere huko ikafanya.
Yes. Kama ile ya Minnesota,
So mazee Kenya mlibenefit hapa, teteni hawa wasee bana. Sasa saizi ni kama tumeshikwa kwa balls hivi na hiyo state mazee, juu kuna kitu tunapata kutoka
Hiyo Minnesota ange si mnatafuta tu raya fulani imechizi in the streets of Mogadishu. Tunaigrab inaenda on behalf of hii.
Ama zile, ama hatuwezi kosa maybe Americans watatu wamechoma picha pia hapa. Tunawadai hapo. So tukituma hawa watatu, unaona ile exchange.
mna exchange, prison exchange.
Hizi raha zipatane kwa airport.
Eh.
Wakuja hapa.
Lakini pia state mazee haiwezi kusamea jo.
Seto ina exchange wase na Russia peke yake.
Yeah.
Any other country
Kuna msanii anaitwa Johnny Harris, sijui kama nyinyi watchingi Johnny Harris.
Hata kujua.
Nilikuwa nasoma venye nilikuwa na cheki documentary yake fulani yenye amefanya ya the American hiyo military machine. I say American military machine ilikuwa na 1245 bases. 800 of those are located outside America mse. Yani across the world, including maybe hapa Kenya. Sijui kama Kenya kuna military base.
Yeah.
Kuna time nini?
Mazee wako buda.
Kuna time
Yani kama ameshika the whole world by the balls na hakuna kitu mnaweza sema. Hata nilikuwa nacheki hapo Japan mazee zimejaa.
kuna
Japan ziko kama 5 man.
Yes, unajua after ile jo, after Nagasaki na Hiroshima walibawaraka arigato. Yeah, jo, alikuwa nikaa kianza hiyo wako anajua na deal na raya zingine zile hazijui limits za nini. But hey, breaking news, by the time tuna recording, Tundu Lissu has a case to answer. Mko surprised? Yes, Tundu Lissu has a case to answer.
What case?
Treason.
What treason?
Si TZ jo, ule madha, I think unajua usha notice Kenya leaders waga na aibu. Usha notice hiyo design, like leaders waga na aibu. Kulikuwa na ile level ya mtafanya kitu but hamtafanya kitu. TZ ataka kujua jo. Kuzua buda. Yeah, wamesema he has a case to answer.
Just because of vying
Lakini nini alifanyanga haswa? Si mse.
Si ile alisemaga
and calling out the government.
Alisema wata disrupt sijui election.
katanuka elections, yes.
Ile maneno tu ile.
Yaani huyu mse na Besigye maisha yao tu.
Si hata Kenya, by the way unaona venye unasema leaders wanakuanga na shame fulani. Cause even time ya Moi ni elections za 1997 watu walikuwa wanasema no reforms, no elections. Si ndio? That was Moi. You could have gone missing na mtu asikutafute.
Moi lakini kuna time alifika katulia I think.
Na kumbuka ilikuwa 92 watu walikuwa wanataka multi-party.
92 si alikuwa anafunga wase.
Hata kama kuna wale watu walikame and then maybe they died for the cause, numbers hazikuwa mingi sana. And later on they got released. We're talking about even the Koigi wa Wamweres. Kuna regime ilikuwa inafika na releasiwa na hizo treason charges zilikuwa zinadropiwa.
Yes.
That goes for hizi raya zenye zilikuwa huko ni Nyayo House, the tortures. Hao walikuwa wameweka hizo macharges za nini, za treason. And but as a country unakaa mnaangalia we are eating our own children. And wasema ni aje izeni unapoa post fulani na au usikasirike sana, ilikuwa tu ni mambo ya ni interest.
And somehow they settle for something. Kila mtu ana walk away na, nakwambia these are for your troubles. But if you look at hizi neighbors wenye tuko nao, nani is rotting in jail, Besigye.
Besigye.
Yes.
Yeah?
Hii ya TZ9 inakaa tu.
Tundu Lissu it was called for action. Like, he's an activist. And activism should be allowed in any democratic country.
Hii yao inawauma.
Lazima and you're not requesting, you are demanding.
Hii inawauma juu ya hiyo nini.
Tulikuwa na nani hapa, anaitwa nani? Huyu lawyer Levy alikuwa anasema even protest should be provocative because you're not requesting, you're demanding.
Yes.
Yeah. But anyway, I'm not surprised.
Hii ya Samia.
Maybe, but it's surprising if it was, maybe ingeni surprise if it was Uganda.
Huu mother
But TZ inakam.
anajam sana juu ya ile support huu Tundu Lissu ana get every time there's a hearing kwa court. The whole of EU, the whole of like our ma diplomats wamejaa kwa nini. The moment anawalk kwa hizo stairs, zile chance unasikia mazee ni aibu tu kwa gava yani.
TZ iko 1995 when it comes to political
Yes, wako
Wako nyuma
maturity. Wako 1995.
nyuma kabisa.
kabisa.
Alafu najua pia vile tu tumesema, so TZ is going through that, Uganda is going through whatever it's going through, Besigye inakuonyeshaga.
Yeah.
That's why sometimes mu jam sana na nikisikia mafala akisema Kenya ni dictatorship. Like, I understand you wanting to criticize Kasongo, but to claim this is a dictatorship, those are dictatorships. Like, let's not misuse jina dictatorship, unajua, because Besigye ulicheki ilifika time ingine mpaka kuna time aliambia lawyer yake anyamaze because it's not worth it.
Yeah.
Then majuzi I think amecollapse, si ndio? Because Besigye hiyo kitu imemtandika.
Yeah, saizi kuna time alikuwa hakuli. He went on a hunger strike.
Yes, imemtandika sana.
John on hunger strike.
Then saizi unachikia Tundu Lissu, kuze Tundu Lissu niko na expect at least wataclaim hana case to answer, wamwachilie. Kuna time iko inasemekana kutakuwa na handshake, hii story iishe.
So yeah, so that's what they've been trying in the background, eh?
Yeah, but amekataa.
But amekataa. So now to teach him a lesson, I think that's what they're doing now.
Okay,
Yeah.
So mbona wasimwachilie tu hivyo na kusikue na handshake?
'cause
Because hiyo aibu, hiyo aibu. Si unaambia kuna watu wako na price.
So atoke huko aseme pole nilikosea serikali ya mama.
Yeye unajua anasema aseme kitu kaa
Hapana.
Hivyo ndio alikuwa anataka aseme.
hiyo. Yeah. Yeah, hiyo amesema hataki.
yeah, kosea mama.
Do even
Yeah, amesema akitoka anataka anatoka kaa kuna hizo reforms.
yeah.
Yeah.
Because even
Okay.
Lakini
such a space yenye tuko nayo sahi, I don't think in maybe South Africa. Sioni any African country yenye inaweza tolerate space kama hii. Ungekuwa unasema like, subscribe, wewe ndio unakuwa hit with the notification.
Yeah. That's why, like, tashinda nikisema nini watakuwa kijam na mimi maGen Zs wakijam,
Like yeah.
Yeah, at this point.
lakini naambiaga maGen Zs, like, you have to realize you're standing on the shoulders of giants. There are people who fought for this shit and a lot of freedoms that you have in this country, hao watu umedanganywa udharau, especially namseka Gaitho. Naonaga Gaitho akiambia watu hapo sijui these useless boomers. Those fucking boomers gave you the power to talk shit. They gave you that power. In Tanzania, those boomers didn't do that shit. In Uganda, they didn't do the same shit. That's why those countries ukisema kitu na kam kuinuliwa. So hii story ya kufanya hii generation, alafu unajua ni hiyo participation trophy ile that this is the bravest generation. No, it's not.
It's not.
It's not. The only difference is they had a phone and they could film it. These other generations, akina nani waswalitandikwa Njoya akiwa pale, wanakuwaga pia si tulipigwa.
I was seen.
Because ni Njoya tu ilikapchariwa, but kuna swali
No one knows. Yeah.
Kulikuwa na watu wengine walikuwa
nyoroshwa hapo.
Hey, All Saints, mi nilikuwa
hapo.
Yeah.
bana. Mi nilikuwa.
Ulikuwa hapo
Ulitandikwa.
Siwezi sahau. All Saints. Hey, ilikuwa no.
zilililishwa huko ndani.
Zilililishwa huko ndani watu wakachapwa.
Yeah.
Hapo ndio mimi nakwambia nini niliruka. Unacheki ukiwa hii side ya Central Park. Unaonaga hiyo ukuta ya Serena vile inakuwaga high.
Ya Serena.
Yeah, venye kumrefu hivyo.
Yeah.
Hiyo sikuwa nimeweka kwa kichwa. Mimi nilikuwa hiyo side nyingine ya Serena nikifikiri nitaruka hapo. Man, niliruka hivi.
Ukavunjika mguu.
Sikuvunjika but niliumia.
Uliumia.
Alafu trao iliraruka kutoka hapa mpaka hapa juu ilishikwa na sengenge.
Yeah.
So ile
Una limp ukienda.
so nimeland hivi ndio nataka kuamka nikimbie, naona farasi mbili zinakaa kwa ile kitu ya Moi, ile ilikuwa inarusha maji juu, hiyo monument.
Eh.
Wewe wacheni bana. Sisi tumekapitia. Nilienda tu direct kwa kitanda na nikalala.
Jana ndio nilikaa na Onyonka juzi mazaka nisho venye alikuwa arrested. Unajua hii Onyonka sikuwa najuanga alikuwanga arrested hiyo 82 or whatever. Mimi nilikuwa nafikiria tu yeye ni msee alikuwanga hivi hivi tu mazee. Kumbe wasa walikapitia.
Oh.
I guess wase wenye hujulikananga sana ni I guess hiyo familia ya Raila maybe.
Raila.
Juu wao maybe wamekuwa outspoken throughout the ages about your story, kina Matiba, maybe Wamwere.
Yeah, but don't get it mixed up. Huyu ameongea juu ya 82, mimi nikaongea juu ya 90s.
Oje.
Juu hiki kitu sasa kilikuwa
Nimeona yeye anaangalia.
Eh, ako ready.
Yeah, iko
Anaanza kucalculate.
ako ready.
But point being, hii
Unajua nilikuwa nataka kuuliza Zaka alikuwa wapi 82.
82 bado niko TZ.
zako ulikuwa wapi ni tuzo?
See, I think 'cause nini, alafu pia another thing ile imehappen na hii generation ni wamekam wakakuwa ni rebels without a cause. You notice they are mad at everything. Sisi tulikuwaga go mad at for something.
Focus.
So tunataka multipartism. Tumepata multipartism. Hey, tuna enjoy the progress. Si ndio? Tunatoka hapo tunataka free and fair elections. 2002 ika happen.
Nataka media freedom.
Hey, tunataka media freedom.
Baracha nikushow.
Hey, watu huyu wanataka kila kitu at the same time.
Mwafu. Zi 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 zi.
Alafu ngoja kidogo, wakakama wakaambiwa na utapatia na point yako, wakakama wakaambiwa finance bills zote zinafaa kuwa rejected.
Rejected.
Alafu hizi raya zinafuata tu, we kwa nini umesupport finance bill? Hey, mwaka kwenda huko zote hazifanani.
Lakini
Alafu unajua wewe unaweza bembeleza juu mko age. Mimi unajua nikaa budao, nyamaza mtoto.
No, but hiyo sio point msee.
Yeah.
We unajua we mwafu uliendanga chuo. Uliambiwa education is the key to your future.
Yes.
Wazazi waliuza shamba, ukaenda chuo, ukasoma. Umemaliza kusoma, umepitia chuo, umeamka asubuhi, umepata ma A huko high school, umeenda UoN, JKUAT, MKU wapi, umemaliza chuo buda. Familia imesota kukusomesha. Umekuja hapa nje buda, hauna job. Hakuna job. Hakuna job mbona? Kwa sababu ya mismanagement ya funds. Wewe unasikia mazee wasee wanafly hapa na machopa, wewe hauna food. Umetandikwa na depression morning, night and evening. Yaani kila day hiyo ndio life yako. Mabesha zako the same thing. Lazima utakasirika. So I don't think wasee wako mad at everything.
Si hakuna mtu amekataa
No, kukasirika is allowed.
Lakini hawajakasirikia everything.
wakasirike.
Unajua Mwafa amesema wasee wamekasirikia everything. Hawajakasirikia everything, hawajakuwa addressed. Shida zao hazijakuwa addressed at all. Na shida zao nini msee? Hakuna jobs. So kama hakuna job msee, lazima wataongea and I don't think ni problem iko Kenya peke yake, ni problem across the world.
Yeah.
Juu across the world pia wasee wengi hawana job saizi. Na hiyo dissent, discontent wasee wana feel state sahii wasee hawezi afford kubuy manyumba, the younger generation, Canada the same thing. Wasee wenye walikuwanga maybe in their 20s, in their mid 20s ndio wasee walikuwa wanaanza life, lakini sahii wasee hawezi afford life. Sahii kuna wasee hapa Kenya wangependa kusettle, unaambiwa na mama yako sasa unajua tafuta msichana wewe buda unaoa nini na huna hata job. Dem mwenye unataka kuoa mwenyewe hata yeye mashida zimemwandama huko na ukimleta kwako ni mashida tu.
So yeah, ni mob na kila mtu amekubali hiyo.
So discontent ni mingi mzee.
How you go about trying to make that change is
We ungego about it aje kama ingekuwa wewe?
ile time,
Ingekuwa one thing singefanya ni kucancel everyone.
yeah.
Wachiki hii nonsense ina happen saa hizi where people are getting cancelled, like ati why can't Larry Madowo understand what we are going through? Because what the fuck have you, like, pick up a history book and see how Kenyan presidents have been brutal. If we really followed that rule, hatufai kuwa tuna watch KTN. KTN is owned by the Moi family.
Owned by Moi.
The damage that the Moi family did. So we can't be selective. Unacheki, we can't be selective.
I think wasee wana direct anger yao kwa ile msee wanaona.
And
So kama Larry Madowo ndio wako in their face, si yeye ndiye anatandikwa, kama Afrika ndiye anapiga
yes, azi wacha nikwambie one
But that doesn't
kelele hapa,
minute
solve a problem.
si yeye ndiye anatandikwa.
wali target Larry, alafu immediately after Larry kulikuwa na Mark Masai na Julie Gichuru. Kwani hakukuwa na hiyo energy? So wana target its specific people. So today you'll target Larry Madowo, alafu kesho lenga Julie Gichuru na Mark Masai, then ubaki umelenga nani tena alikuwa ameka target BN and Ombachi, but then lenga someone else. It's bullshit.
Yeah, Tony Ndung'u.
If you are going to do it, do it to everyone. Mimi nataka mtarget kila mtu, hata chef. Wewe ndio unapikia George Ruto wewe. Cancel this guy. Like, let's target everyone. If you are being reasonable with Julie Gichuru and nani anaitwa and Mark Masai, you have to be reasonable with nani. Alafu Julie Gichuru and Mark Masai were literally there courtesy of Kasongo. Nani was not there. Yeye alikuwa amekuja wedding.
Alikuwa ameenda wedding, hakukuwa ni ati anakaa chini asikize Ruto akipatiana speeches zake na what and what and what, unacheki? So kuna hiyo. Alafu pia kitu ingine kwa tunabonga before we started the show, whereby right now you're not even allowed to say that Mau Rironi project is good. Unasikia nonsense kama ati it's going to be used to transport bodies. How many bodies have been transported on that road? There's very many, even on the bad road. People have died while transporting dead bodies on that road.
Lakini unajua hapa nje Mwafrika kuna consensus.
Understand? So that's why
Si mnajua consensus iko hapa nje saizi? Mwafrika anakuanga amelipwa na Ruto. Si mnajua hivyo?
Watu wakupende.
Mwafrika si umelipwa?
Ah, sijalipwa bado.
Hapo na agree na wewe.
Nasikia hapo? Sijalipwa bado.
Kitu imefanyika ni haifiki hii area yetu.
Yeah?
Ati haifiki Pittsburgh.
Mi ile kitu ile
Haifiki Pittsburgh bana. Sasa watu wa Pittsburgh tumekuwa ile, but kuna kitu ulisema, eh?
I think Zaka alikuwa anataka kusema kitu because
Kuna oh, assassin, eh?
Oh, hiyo design ya tu kusema mwilipwa ni ile design ya mko na partner wako mna accusiana of someone cheating. You know you haven't cheated, but you're always being accused of cheating. Ile siku utapata hiyo chance utajiuliza niwache ama ni juu nikiwacha bado nitaambiwa niligonga.
Yeah.
Nikigonga nitaambiwa niligonga, but nitasikia raha. So ile time itafika mwafu alipwe.
Yes, 'cause nini, but mimi kile nataka tufike a level whereby tunaweza bonga juu ya hizi vitu and we talk about them in a reasonable way. Kama nimekuwa nikisema vitu zinafanya sana, nasema na nimelipwa ni kitu kama kuna affordable housing na kuna social housing. Social housing is perfect. You see what's happening like in Kibra. Kuna videos za Kibra ukiona where flats are everywhere. Just cause ukisikiza Lee Kuan Yew alisema vizuri kabisa when he alimaliza slums za Singapore. Wasa walikuwa na shonde kwa stairs in Singapore. Singapore right now you can't spit on the streets. That's how clean it is.
Yeah.
But alikuwa anasema the minute you give people a stake in an economy, the minute they'll want to protect it. Wacha wase wa Kibra wapatiwe something, a stake in something. Yes, so it's been started by the wrong guy, but it's the right thing. Si ndio? Twende kwa SHA. SHA nikiangalia majuzi tulikuwa na Levi. Levi Munyeri anasema vile kuna mabuda, kuna buda mzee na madha mzee walimwambia au endaga kwa hosi fulani wanalala, alafu wana bill SHA. So SHA inabiliwa design ya like part of it inaendeao the old couple, alafu the rest inaendea hosi. You can't blame Kasongo for that. You understand? This is not me defending Kasongo. This is me telling you we as Kenyans have to ask ourselves, what sort of society do we want? Do we want a society where by every chance we are given, we are going to steal? Ama do we want a society whereby a few things tunaweza protect? This SHA shit, when it works, it works so well and it can help so many Kenyans.
I think the problem watu wako nayo ni hiyo story ya sijui 104 billion ilienda kwa mfuko ya msee.
Understand? See, hiyo story ya 104 billion ukisikia hata mi wenyewe nishaibongaga juu yake.
Hiyo ndio shida wasa wako nayo.
So the money that might be looted at the end of the day ni 91 billion. But hakuna do ilitokaga. Ile kitu ilikuwa ni kuna contract ilisainiwa where Safaricom and a few ninis are going to pump 104 billion, but they're going to pump it as 13 billion per year. So cheki, so far hata kama imework ni 26 billion. So that means that if the next president
So pesa ilikuwa inapatiwa into the government, sio pesa ilikuwa inatoka.
si gava ni hao wameinvest kwa hiyo nini.
104 billion ilikuwa inatoka.
So I think they'll make their money through a certain whatever what I get. But still when the next president comes, anaweza baki ame inaitwa nini, anaweza audit. Understand? So what I mean is, let's support good things. SGR to Malaba is a good thing. Mau Rironi is a fucking good thing. We need a new airport. Wewe unajua hiyo airport jo. Ni ngodha.
Yeah, msee.
Unajua hiyo airport ni ngodha jo.
Sure.
Ushaendaga, it's shameful. Kama ushaendaga any,
Yeah. Maze kwanza the fact that tunanyeshewangu hapo.
Hapo.
yes.
Nilinotice juzi mazee, ukienda kupika ama kudrop msee alafu kunyeshe.
Kujua kunye
Hata wewe ukienda kwa airport sasa kwa terminal, ukitembea kwenda towards the terminal from mahali umepark gari yako, man, lazima utanyeshewa.
Alafu usikie argument ya sena kuwaga nini? How much money is being spent? There is no problem. Money always leaves a trail. Do wachaga trail. So wacha hii do yote itumike, lakini projects zitengenezwe. The next president akama aseme like mi pia mi nataka kufanya hivi, but sasa since hapa zilikuwa inflated, wacha nichukue hizi, nichukue ni recover, si ndio? Ni recover nitengeneze nayo kitu ingine. But if everyone, cause try to imagine if every president was to come na hii ujinga huu mse, ile you're trying to do 20 things at the same time, hii country itakuwa developed. It's going to be developed. We might not like it, but it's going to be developed. Saizi kile ina happen, unasikia Modogashe baro inatengenezwa, hii Mau Rironi inatengenezwa, airport inatengenezwa, what inatengenezwa. These things are inflated, but There is a paper trail. We can go for this money. Nacheki. And when we go for this money, we need to go back kabisa. We need to go back mpaka hata ile Eurobond. We have to go for Eurobond. That's 140 billion. That can be used to pay some Chinese. Tuna need kujua, according to Jimmy Wanjigi, hatufai kuwa tunalipia nini inaitwa SGR ingine, si ndio?
Yes.
Mm.
Yes. So why are we paying for it? So you understand, we build even at 5 times the price, we will come for that money, because that money is going to be somewhere. Kama si kwa trust fund ya George Ruto, itakuwa kwa trust fund ya Nick Ruto, ama better yet itarushwa kwa trust fund ya Isaiah Yunge, haijalishi.
George.
We are coming for the money. You understand?
Mm.
But we cannot fight good things because it's the cool thing to do.
Mm.
Hatuwezi sema barabara kama Mau Rironi, it's a shiny project. Why? Wasi ukufa kwa hiyo baro. Hiyo baro inakuwaga so fucking thin. Hata wewe mwenyewe unajua. It's so thin that people die needlessly.
Mazee, alafu lazima ushinde ukiovertake. Na
People die needlessly.
Mwaf.
nikitoka kwa Nakuru mazee lazima tu nishinde, unashinda hivi ukipita kuovertake.
It's simple. It's simple. Kama uitaki usitumie.
Yes.
Yeah, use the longer route.
Mm.
Yeah. So wase wajue tu nini, but hiyo ikisema wase waseme ati nini, ulicheki majuzi ule boy Eric Njiru ameenda Talanta.
Yeah, be a rebel with a cause.
Unaona vile that shit looks good, man.
Mm. Yeah.
Talanta Stadium.
Yeah, uliona hiyo state, yeah, like let's fry, wacha tufurahia vitu kadhaa. Shida ni will it be maintained? I don't know.
I don't know. Yeah.
By the way.
Hiyo story ya Singapore, the Singapore disease, na hizi ni kitu iko online. We live in the age of information. Wase waende wacheki what Lee Kuan Yew alikuwa anasema juu the first time Singaporeans moved into apartments. Walikuwa na shonde kwa stairs, walikuwa na kojoa kwa lift, walikuwa na walikam.
It's Queens.
Na Singapore is the cleanest country right now in the world. How did that happen? Even Kenyans tuta evolve too. Najua kutakuwa na hizi teething problems, but we will end up getting there.
Mm. Mm.
Alafu we can learn from, kuna hii moja ya Ngara majuzi ilionyeshwa, kila mtu alikuwa anaitrendisha.
Mm.
Chiki ya Ngara vile hakuna maji, maji haifiki juu.
Mm.
Hizi zingine zikitengenezwa, zitengenezwe na borehole, because tunajua zile zingine haziko na. So we learn. Let's do the nini and then baadaye let's go after the money. Money always leaves a trail. Hakuna pesa iachagi trail.
Mm.
True or false?
Ni ukweli, huyu msee alikuwa anasema kitu, nikaukatiza.
Yeah. Follow the money.
Mi hata na mwafa nazisema tu juu mi nikisema wanasema, "Robu ulikuwa wapi siku nikaulili?" Nilikujaga hapa nikiwaambia grao inakaa poa. Mwafa kaleta jamaa fulani hapa, jamaa hiyo grao,
Grao ni nini?
Oh, ground.
nini hiyo ground sasa Talanta.
Talanta.
Yeah.
Okay.
Yes, yes.
Umekaa Canada.
Ulikuwa umeenda Talanta?
Yeah, mi
So wewe ndio ulilipwa the second payee
Before,
it's not
after.
the first.
first day hii. Mi napendaga vitu poa.
Mm.
Okay.
Napenda vitu poa, napenda kuona development, napenda
Shiny stuff.
Yeah.
kuona vitu zikihappen. 'Cause mi background tumetoka kwa hood. Hood nimetoka mi mwenyewe, hata nataka kuambia president mwenyewe, His Excellency Doctor, tafadhali kuja ubomoe mtaa, tengeneza. 'Cause ume grow up for many years, eh? Umeona vile mtaa yenyewe kama imedegrade. Niko next to CBD. Na unaona unashindwa, it's a historical neighborhood. Watu wana cling to sentimental value. Sijui hii ilikuwa ni nyumba ya nani nani. Malina State hata Obama si alikuwa hapo tu next door, unaona. But hiyo mtaa ingine it's about time ibomolewe. Watu watengenezwe vitu modern. 'Cause the more vitu zinakaa, unaona in fact wacha na chanio mtaa Eastlands yote. Eastlands yote ina need ku go down. The entire Eastlands.
I think eventually it'll go down.
Mali keja zinabaki because of sentimental and historical value, wanaweza bakisha one house i represent what was before. Nigeuzwe hata sort of aka museum.
The office, the
Museum.
No, county office,
county office.
Office.
Kama hapo Ziwa, unachukua kahao moja ile iko central inakuwa ofisi ya kuserve hizo.
exactly. Office ya, yeah. Na apart from
So ziwa ni church inabaki hapo.
what church no hiyo sasa ni a private entity, unaona. But unaona sasa kama hiyo Ziwa for instance, Tom Mboya aliishi hapo, wanachukua one photo inahangiwa hapo, sort of inabaki kaa a memorial site. Mahali watu wanakumbuka there was this neighborhood, prominent personalities, historical figures waliishi hapo. The rest hazina future. Bomoa enda Ziwa, Kije ina change, Shauri iko inafaa iangushwe, Salem inafaa iende, Madu inafaa iende, Jeri ziende, zinafaa zitoke.
Lease yote ime expire Huruma, haifai kuwa renewed.
Mm.
Lease yote imekuwa, unajua lease hatutreatiki lease kama lease.
Lakini so
Kuna lease Huruma, ushaenda hizo ma buildings.
Mm.
Kuna nabonga na uboy anaitwa nani? Njogu.
Alafu alikuwa nani, Ndovu ni Kuu, ndio Australia. Na alikuwa ananikumbusha juu hii keja nishaibongaga juu yake. Na anasemaga tunafaa kutembea hapo siku moja jo. Zako unajua juu yake hiyo keja jo, nilikuwa natoka nikikuja kuchukua ma hip hop kutoka kwake. Hiyo keja iko najua jo. Ulikuwa unatokaga hivi uko unacheki hizo vitu Mawalalo, iko pale Madiwa.
Ilikuwa wapi? Madiwa.
Tunaweza enda siku moja raundi.
Madiwa sina jo mali ulikuwa unapoa.
Yeah, wacha ile.
Huko kwa
Kuna ingine worse. Unacheza ni?
Unaona
Ingine ulinipataga sasa kama
Hata yenye ilikuwa ni mbaya bado.
kama usha upgrade
nishapata job wa FM. Yeah, vile nilipataga job wa FM nikaenda hiyo.
ukaenda kwa sun.
Sasa kuna ingine tu ilikuwaga na hiyo pia haikuwa najua, hiyo pia niliendaga, but ingine ilikuwa worse.
Ni mali.
Afu ilikuwa inanukaga, ilikuwa inanuka wetness
Mold.
Wetness, mold.
like hiyo mold, unacheki. Hiyo keja saizi kile Mawalalo na do, Mawalalo na wana break keja kama hizo, wanatengeneza modern apartments. So I don't know ikawa shachukua hiyo part wakafanya hivyo. Unacheki. But we need to do what Mawalalo wanafanya na Eastleigh, wanafanya na South C, inafaa kuwa inafanywa na hizi neighborhoods zingine. Akina Huruma nini, Huruma literally ukienda hapo unaonea watu huruma.
Lakini kitu mimi hujiuliza Jo, as much as hao wasee wanaleta hizo ma development, gentrification ina happen hapo though ni noma.
Like inakuwaga like architecture haiko respected, hakuna jua.
Hiyo sasa ndio shida.
Yeah. But I guess nini, so natusikia tume run out of space, so hakuna hata haja tu nini.
Hadi imejaa.
So kama mtuone mnaona so wawili nijue hivyo. So acha tumalizie jo. So kama kawaida check out the Couch Connect.
Ndio sisi.
Yeah man, the Couch Nut Podcast pale YouTube, tembea tusalimie pale. Tutakuwa na Mwafrika Ian Robo soon, maybe Zaka atakam pia. Kuje mwapigie story huko pia.
Okay.
Yeah. So kama kawaida vile sisi like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema eka nene.
Eko
Iko nini?
Iko nene.
nene.